Au sema watashindana nami lakini hawatanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 13. Fundi ondoa hiyo eko kwenye redio. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 13, alafu mstari wa 17 mpaka 19. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu mstari wa kwanza hadi wa 13, alafu mstari wa 17 mpaka 19. Angalia kitu ambacho kinasababisha sauti kujirudia kwenye speaker. Ukiondoe echo, futa kabisa isiwepo. Biblia inasema maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwako katika Anathothi katika nchi ya Benjamin, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake zote na kuielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru.
Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mpaka mstari wa 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana nao. Sema nao watapigana nao. Sema tena, nao watapigana nao, lakini hawatakushinda. Sema lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia maandiko haya na ninatoa tahadhari kwa watu ambao wamekuwepo muda mrefu au kwa watu ambao wamekuwa wanafunzi wa Yesu kwa muda mrefu. Huenda umesoma sana maneno haya au umesikia mahubiri sehemu mbalimbali na yakawa na kichwa kinachofanana. Yamkini ulisikia hapa hapa. Kuwa na kichwa kinachofanana haimaanishi huhitaji kusikia ambacho Mungu anahitaji kusema na wewe leo kupitia maandiko haya. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kusema na sisi. Sasa usiwe mzoefu sana, kwa sababu utapishana na Roho Mtakatifu. Wakati anahitaji kukuhudumia, wewe utasema mimi ninajua hilo. Utakuwa ukiendelea na mambo yako mwenyewe mengine, na utaingia bure na utatoka bila kitu, na itakuwa ni hasara kwako, umepoteza wakati wako bure. Wewe sikiliza kwa makini, kwa sababu hili ni neno ambalo Roho Mtakatifu analileta kwetu leo. Tutachukua muda wetu katika mafundisho yetu ya leo kuangalia Nabii Yeremia na maisha yake, tukijua kwamba maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22, Biblia inasema kanisa langu nimelijenga juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sema misingi ya mitume na manabii. Sema misingi ya mitume na manabii. The apostles and prophets, they have laid the foundation. And the church should be built up. Kanisa linatakiwa kujengwa katika msingi uliowekwa na mitume na nini? Na manabii. Na ukijenga pembeni, utakuwa unajenga kazi yako wewe mwenyewe. Na ndio maana wakati wote tunasema angalia maandiko, angalia maandiko. Tunaangalia wale waliotutangulia walifanya namna gani, walifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na nini? Na manabii, na Yesu Kristo akiwa ni jiwe kuu la nini? La pembeni. He is a cornerstone. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni.
Kanisa lote linaegemea katika Kristo. Mtu yeyote ambaye anakuja na mafundisho yake na maneno yake yeye mwenyewe ambayo yako kinyume na mitume, kinyume na manabii walivyofanya, walivyofundisha, walivyotembea, kinyume na Yesu Kristo, huyo atakuwa anajenga kanisa lake yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la Mungu, Biblia inasema linatakiwa liwe limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe limejengwa juu ya misingi ya nini? Ya mitume na manabii. Sasa tunapoangalia maisha ya Yeremia, maana yake tunaangalia mahali tunapopaswa kujengwa, tunapaswa kusimama namna gani? Manabii walisimamaje? Walifanya nini? Waliitwa kufanya nini? Walitenda nini katika maisha yao? Na sisi tunapaswa kusimama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia, kulingana na historia ya Biblia au nyakati za Biblia, historia inasemekana aliitwa akiwa kijana mdogo sana. Alikuwa na umri kama wa miaka kati ya miaka 17 na 20. Alikuwa katikati hapo. Kwa hiyo alikuwa ni kijana mdogo, kijana ambaye hata kulingana na sheria za Wayahudi hakuruhusiwa kwenda vitani. Kati ya miaka 17 mpaka 20 alikuwa ni kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu, Mungu akamuita, halafu akampa kazi kubwa na ngumu ambayo watu wengi sana wameshindwa kuifanya katika vizazi vingi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliitwa akaambiwa atafanywa kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Wa mataifa, si mataifa kama watu wasiokoka. He had been called to be the prophet of the nations. Nabii wa mataifa mbalimbali. Mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tungesema aliitwa kuwa nabii wa dunia, yani ndio ingekuwa rahisi kuelewa nini kinachoongelewa hapo. Lakini ni kijana mdogo, ana miaka 17 au 18 au 19 ama 20, alikuwa hazidi hapo. Kwa hiyo alikuwa ni kijana mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 17, 18 ama 19 ama 20, alikuwa hazidi hapo. Na Mungu akamwambia, alivyomwambia tu maneno kwamba nimekuita ili kukufanya kuwa wewe nabii wa mataifa, Yeremia akasema, Bwana wangu, mimi siwezi kusema, siwezi kuwa nabii wa mataifa, siwezi kuwahubiria watu wakubwa wakubwa wanaonizidi mimi, wazee walionitangulia, watu ambao wanajua historia na torati yetu, wanaokujua wewe zaidi yangu. Bwana Mungu, mimi siwezi kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi ni nani? Kwa sababu mimi ni nani? Alikuwa anajirigadi, anajiona kama yeye ni nani? Ni mtoto au ni kijana mdogo, ambao ni kweli, kwa sababu kweli alikuwa ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda twende hapo, turudi Yeremia. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, lilinijia kusema. Turudi nyuma kidogo. Tuanze mstari wa kwanza. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benjamini, ambayo neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni, Wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. And I ordained you to be a prophet of the nations. Nimekupaka mafuta, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni nani? Mimi ni mtoto. For I am a child. Mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wenye kuokoa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alianza kumweleza mapema kabisa wakati anamwita, akamwambia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. I have ordained you. Kiingereza ametumia neno la ordain, maana yake anaambiwa nimekupaka mafuta kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike sana na watumishi wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukajipatia matatizo kwa sababu watu hawa huwa wamechaguliwa kabla. Kuna watu wengine wanajaribu, wanataka kuchagua mchungaji wao, wanataka kuchagua mtume wao, wanataka kuchagua askofu atakayewaongoza. Watu hawa wachagui wewe. Watu hawa wanakuwa wameitwa kabla ya misingi ya ulimwengu kufanya nini? Wewe hauko hapa leo kwa sababu umetaka kuwepo hapa leo. Uko hapa leo kwa sababu Mungu alitaka uwepo hapa leo. Na hata uko hapa hata hujui kwa nini umekuja, lakini uko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza somo moja siku moja tukisema, umeandikiwa nini? Maisha yako yote yameandikwa. Maisha yako yote yamepangwa. Shetani huwa anajaribu kujaribu kuingilia, kuharibu, lakini maisha yetu yote yanakuwa yamepangwa. Siko hapa mimi ninahubiri kwa sababu ninapenda sana kuhubiri. Nipo hapa ninahubiri kwa sababu nilipakwa mafuta kabla ulimwengu kuwepo. Nilipakwa mafuta tangu nikiwa tumboni mwa nani? Mwa mama yangu. Mungu aliyetuita ametuchagua, si kwa sababu wanadamu wanataka au hawataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokolewa si kwa sababu wanadamu wametaka uokolewe. Umeokolewa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Uko mahali hapa leo unasikia maneno haya kwa sababu Mungu ndiye aliyependa, amekuchagua uweze kuwepo mahali hapa. Amekupaka mafuta ili ulipokee hili neno, na baada ya kulipokea ulifanyie kazi, uweze kuwa msaada kwa watu mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie umri wako kwamba umri wako uko namna gani, usiangalie Sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutupa roho ya nini? Ya uoga. Wakati wote Mungu hataki mtu anayeogopa ogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mwenye haki wangu ni jasiri kama nini?
Kama simba. Simba huangalii kwamba hapa kuna msitu mnene. Simba haangalii kwamba hapa kuna tembo wengi, anaona tu kila mahali, yeye anaweza kupenya. Mwenye haki anapaswa kuwa na roho hiyo ndani yake, anapaswa kuwa na roho ya ujasiri. Akaambiwa Yeremia, usiogope kwa sababu ya ujana wako, usiogope kwa sababu wewe hukusoma. Haleluya,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja nimetoka madhabahuni, akasema, "Bwana, sikukuona kwenye chuo cha utumishi Alhamisi." Akasema, "Baba, unajua mimi sikusoma vizuri, kwa hiyo ndio nikaendelea kujifunza ili nijue kusoma." Nikamwambia, "Wewe njoo kwenye chuo cha ujinga." Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua Petro alisomea wapi? Unajua alikuwa anajua kusoma au hajui kusoma?
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukusoma, kama Mungu amekuita wewe itika na uanze kwenda. Mungu atatenda kazi na wewe, utajua mbele ya safari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usiogope wala usiseme kwamba mimi ni mtoto mdogo, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kuamuru kwenda, nitakaye kutuma, na utasema kila neno nitakaloamuru kusema. Watu wengi wanakwama kwa sababu wakati mwingine wanakwenda kwa watu ambao hukutumwa kwao, wanajaribu kusema maneno ambayo Mungu hajawaamuru kuyasema. Uwe makini na utulie mbele za Bwana, ujue umetumwa kwa ajili ya watu gani, umetumwa kwa ajili ya nchi gani, umetumwa na kuamuriwa kwenda kufanya nini. Usiende kuongea maneno ambayo hujatumwa kwenda kusema. Ukienda kwa watu uliotumwa kwao, watakupokea bila shaka, watapokea neno unalolihubiri bila shaka, watapokea maelekezo unayoyatoa, kwa sababu sio yako, yametoka kwa Mungu kwa ajili yao. Haleluya,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alianza kuogopeshwa na ujana wake, alianza kuogopeshwa na utoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoitwa nilikuwa kijana bado mdogo kama Yeremia, tupishani sana. Nilikuwa na miaka 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaekea mikono nikamwambia, tunakutuma wewe kuwa mchungaji kule Tarime. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu wangu alikuwa ameshanifundisha vizuri na tulikuwa na ujasiri, tulikuwa vijana vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu Gaspar akapelekwa pale Mugumu Serengeti, mimi nikapelekwa Tarime. Kulikuwa na mwingine sio akapelekwa wapi? Vijana vijana, eh? Kulikuwa na mwingine anaitwa John Pembe akapelekwa Bunda. Tulikuwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulikuwa na ujasiri usiokuwa kawaida. Nilivyoingia Tarime tukaweka matangazo, tukapokelewa na ndugu mmoja na tajiri mmoja akatupa gari la kufanyia matangazo, hata hatumjui.
Kwa hiyo nikawaambia yale ya kutangaza, tangaza kwamba mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta kwa ajili ya Tarime ameingia hapa, na msikose kwenye semina, kwa sababu viwete watatembea na viwete watatembea, viziwi watasikia, na wale waliokuwa matasa watapata watoto, waliofungwa
Sana. Sasa yeye hajui kuomba na hajui kuhubiri. Kumbe alikesha usiku kucha anaomba, alishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akajua kuomba bila kufundishwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo amekesha anaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi na mapema akaja nyumbani akasema,
Mchungaji, yaani leo nimekesha ninahubiri. Yeye kuomba ni kuhubiri.
Nimekesha ninahubiri usiku kucha, sikulala kabisa, yaani nimehubiri mno. Sasa alihubiri, katika kumsikiliza
Ndio nikajua alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajui kusoma, lakini alikuwa anajua maandiko kuliko mtu anayejua kusoma. Kwa hiyo akaenda kushuhudia mahali fulani, anakuwa anaambia fungua Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 6. Yaani sijui alikuwa anatengeneza namna gani. Kwa sababu mimi mwenyewe pale angalia kwenye karatasi, yeye hapana. Wewe ukishafundisha Roho Mtakatifu ameshaweka yamenasa hivyo hivyo.
Angalia maandiko, angalia maandiko.
Wakati tulikuwa tunafundisha maandiko sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ibada ikiisha maandiko hata 40 umeshafunguliwa. Kwa hiyo alikuwa amejaa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko kusudi ambalo Mungu anataka kukutumia katika maisha yako, lakini ameona kana kwamba unajidharau kwa sababu ya hali ulio nayo. Unajidharau kwa sababu wewe haukusoma sana. Unajidharau kwa sababu wewe haujui maandiko vizuri. Unajidharau kwa sababu wewe
umeanza kuzeeka. Unajidharau kwa sababu wewe ni kijana sana. Usijidharau kwa namna yoyote. Mungu aliyekuchagua na kama anataka atende kazi pamoja na wewe katika jukumu lolote analokupa, hakuna atakayezuia. Haleluya, haleluya. Yeremia
akakabidhiwa kazi nzito na ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo katika hali ya kibinadamu asingeweza kuibeba, asingeweza. Watu wa mji wake kule Anathothi mara nyingi walishindana naye, mara nyingi walijaribu kutaka kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale aliyoambiwa na Mungu kwamba WATASHINDANA na wewe lakini hawatakushinda, wala haikuchukua muda. Mara nyingi sana walijaribu kumuua ili waweze kumpotezea mbali huko asiendelee kuwasumbua. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi asema maana yake nini? Yeremia sura ya 11. Yeremia sura ya 11 mstari wa 18 mpaka 23. Yeremia 11 18 mpaka 23. Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao. Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini ee Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi juu ya watu wa Anathothi waliokuwa wanasema waukate mti na matunda yake, wamwondolee asionekane juu ya wenye mwili, watakao uhai wako wakisema, hutafanya unabii kwa jina la Bwana, usije ukafa kwa mkono wetu. Ndio waliokuwa wanamtisha. Kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaadhibu watu hawa, vijana watakufa kwa upanga, wana wao na binti zao watakufa kwa njaa, wala hapatakuwa na mtu.
Wanasema mstari wa 19, lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mji pamoja na matunda yake. Yaani tumuue yeye mwenyewe na maneno yote anayoyahubiri tupilia mbali huko, na tumkatilie mbali, atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Angalia watu walivyokuwa na roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiona roho mbaya iliyokuwa juu ya watu hao, yaani walilenga kumuua yeye na chochote alichokuwa anakitabiri na kukihubiri wakifutilie mbali, na hata waondoe kabisa hata kumbukumbu, hata akizikwa wasiweke chochote juu ya kaburi, ili ikiwezekana manyasi yaote pale, pasiwe na kumbukumbu lolote, wamfutilie wapi? Mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa macho nadhani kwamba watu wa namna hii walikuwepo nyakati za Yeremia tu, hata saa hizi wako wengi sana. Kuna watu ambao wanatuoneaga ubaya, yani wivu, wanakuonea wivu ambao hata unashangaa umemkosea nini. Unashangaa hata kipendo kanisani, lakini unakutana nao unamsalimia, anakaa kimya. Hebu jaribu kuwaza mtu ambaye unamsalimia anakaa kimya, anawaza nini? Anawaza nini? Si anawaza hata ungehama kanisani, hata ukagongwa na gari huko ufe, na hata hatahudhuria mazishi yako. Potelee mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni nani? Ni muuaji. Iweje mwenzako anakusalimia wewe unakaa kimya? Bwana asifiwe. Anaangalia pembeni kabisa. Mbona huyu namsalimia hataki kunisalimia? Na anapita anasema aniondolee unafiki wake. Bwana asifiwe. Maana yake nini? Toka hapa, shetani mkubwa. Lakini yuko hapa tunakuabudu. Tena anaponena kwa lugha, yani anatikisika mwili mzima. Ora la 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 la. Ora. Wewe umekataa kumsalimia mtu hapo ile haki zaidi, unanena nini? Unanena uhuni tu, wewe hamna Roho Mtakatifu humo.
Bwana Yesu asifiwe. Badilika maisha yako. Hakuna mtu ambaye ameokoka halafu anakataa kusalimia mwingine halafu ananena kwa lugha anajihesabia haki. Badilika. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ukimsalimia wewe utachubuka? Mbona wewe mjinga? Hivi ukimsalimia mwenzako unaishiwa na nini sasa? Eh? Yaani wewe akikusalimia atapata dhahabu yeye mfukoni. Mimi ukikataa kunisalimia wala hata sijali, kwa sababu hamna unachoniongezea wala kunipunguzia. Wewe kataa kunisalimia, mimi nikija kwenye madhabahu nashangilia. Sina hamu, siwezi mimi kuhangaika na mtu mjinga ambaye wewe unakataa kunisalimia, kwani unanilisha wewe? Wewe unaninunulia chakula wewe mpaka ukatae kunisalimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiyesalimia wenzako ukome. Ubadilike leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia Yeremia ya kwamba wamepanga wakisema, kwa sababu anaendelea kutoatoa unabii, tutaukata mti na matunda yake, tutamkatilia mbali, atoke katika uso wa nini, wa walio hai, apotee kabisa, wala kumbukumbu lake lisifanye nini, lisiwepo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu ni kinyume. Mtu aliyetiwa mafuta unayetaka atumbukie, Biblia inasema anayechimba shimo yeye ndiye atatangulia, atatumbukia mwenyewe. Jiepushe kuchimbia watu mashimo, jiepushe kuwanenea watu mabaya, jiepushe kuwatendea watu mabaya. Tenda mema kwa watu na utalipwa mema. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa sema wewe usiogope.
Umeshachoka, unachokaje kumwabudu Mungu? Huna kitu, umeshakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hataki kwenda kanisani eti kwa sababu ya wengine. Nilikuwa nasoma kwa mfano sijui wapi jana. Nasema kuna mtu mmoja mshirika wa kanisa moja akamwendea mchungaji akasema, mimi kanisa hili ninahama kwa sababu yani watu wakati wote tu wako kwenye mitandao, yani wanapiga piga ubeo tu na mitandao yao, yani kila mtu ana simu, nahama. Mchungaji siku moja akamuita, wakati watu wamekaa na simu zao wakipiga umbea, akamwambia, unaona haya maji, nataka nikwambie kitu fulani cha kufanya. Sawa. Akamwekea maji yamejaa kabisa kwenye glasi. Akamwambia, ukifaulu jambo hili basi nitakupa kitu kikubwa. Akamwekea maji, akamwambia, basi tembea kanisa zima, hakikisha halidondoki tone hata moja la maji. Akasema nahakikisha hivyo. Akapita ameangalia tu ile glasi vizuri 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 vizuri, isidondoshe maji hata kidogo, atafeli mtihani. Akazunguka kanisani pote, mwisho akarudi kwa mchungaji. Akaambia, umerudi? Hakuna maji yaliyodondoka. Akaambia, umeona nani huko kanisani? Umeona watu wanabonyeza bonyeza simu? Asema sikuona mtu, mimi nilikuwa nimeconcentrate kuangalia maji yasidondoke, tena niangalie watu wambeambea wa nini. Akaambiwa sasa hivi, wewe unapokuja kanisani concentrate na Mungu wako. Wewe unang'ang'ana na watu wa nini? Unang'ang'ana na watu mama yule sijui amevaaje, sijui nani kiuno chake kimepinda, sijui wewe hayo mambo yanakuhusu nini wewe? Wewe unakuja kumwabudu huyo mwenye kiuno kilichopinda, unakuja kumwabudu Mungu?
Wewe concentrate na Mungu wako. Ukija kanisani mwabudu Bwana, rudi nyumbani, njoo tena mwabudu Bwana, usihangaike na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanarudi nyuma kwa sababu za kijinga. Eti fulani amefanya, fulani amefanya hivi. Sasa wewe yanakuhusu nini hayo? Fulani hana mbingu, fulani hana chochote cha kukusaidia. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, tafuta safari yako ya kwenda wapi?
Kaza kwenye macho glasi yako uliopewa,
Kazana nayo hiyo kwamba sidondoki kwa namna yoyote. Ukiangalia kudondoka dondoka kwa watu hakukusaidii, kutakuangamiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia akapewa kazi ambayo hata watu wa nyumbani kwake mwenyewe, wa mji wake anaotoka, wanasema huyu mtu tutamfutilia mbali, kumbukumbu lake lisiwepo tena, apotelee mbali, aende mbali na wenye mwili, tupa kabisa huko, hatuna haja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua kabisa kwamba Yeremia alipewa kazi ngumu sana. Ukisoma katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Mungu anamwambia, amempa unabii na kazi ya kufanya nini? Amesema Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, sema ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ilikuwa ni kazi ngumu na inaendelea kuwa ngumu mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitwa na Mungu katika kanisa la Mungu, sio tuhubiri miujiza na watu wapone waondoke. Unapoitwa na Mungu unaambiwa wahubiri watu katika njia ya kuwaongoza katika njia ya haki, waweze kutenda haki, waweze kutembea katika neno. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimekuweka ili kubomoa, ili kujenga, ili kung'oa na kupanda upya. Kung'oa aliyopanda na kupanda upya. Watu wamepandikiziwa imani mbalimbali, wamepandikiziwa misimamo na imani za uongo nyingi nyingi, sio kidogo, sio kidogo. Siku za nyuma tulikuwa tunang'ang'ana sana na kuaminisha au kuwaelimisha watu kwamba wokovu Wana uamsho, tumeokoka. Mbona hawakuambiwa wale wa asubuhi kwamba kuna kuokoka duniani? Tuling'ang'ana sana miaka yote hiyo kuokoka. Sasa hivi watu wanajua kuna kuokoka duniani. Kama hujaokoka ni kwamba hutaki, ila watu wanafanya nini? Wanajua. Tumeng'ang'ana sana na ibada za sanamu, tumeng'ang'ana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaelewa sasa hivi, hata mtu akienda anaenda, lakini anafanya nini? Anaelewa. Shetani amegeuza kibao, ametujia tena kinyume, ameleta sanamu zingine tena bila watu kujua. Tayari watu tena wanamwagika kule. Tunang'ang'ana tena kuambia kwamba hapana, hiyo hatuwezi kumwabudu Mungu hivi. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani leo amekuja na majina ya maji, amekuja na majina ya mafuta, amekuja na majina ya vitambaa vya upako, sindiria za upako, shimili za upako, na chochote kile. Watu wanafanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwona nabii utoe 500,000. Sasa 500,000, nabii gani ambaye alifanya hivyo wewe mjinga? Na mtu anajaza fomu kabisa, eti nimejaza kwa ufahamu wangu, sikushawishiwa na mtu kutoa shilingi 500,000 ili nimuone nabii. Na lolote, masharti yote na nini kuzingatiwa, mtu anaweka sahihi, anatoa 500,000 ili amuone mchungaji. Ni injili ya namna nyingine hiyo, ni injili ya namna nyingine. Wakati ambapo Petro, kuna watu ambao wanatuoneaga ubaya, yani wivu, wanakuonea wivu ambao hata unashangaa umemkosea nini. Unashangaa hata ni mpendwa kanisani, lakini unakutana nao unamsalimia, anakaa kimya. Hebu jaribu kuwaza mtu ambaye unamsalimia anakaa kimya, anawaza nini? Anawaza nini? Si anawaza hata ungehama kanisani, hata ukagongwa na gari huko ufe, na hata hatahudhuria mazishi yako. Potelee mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni nani? Ni muuaji. Iweje mwenzako anakusalimia wewe unakaa kimya? Bwana asifiwe. Anaangalia pembeni kabisa. Mbona huyu namsalimia hataki kunisalimia? Na anapita anasema aniondolee unafiki wake. Bwana asifiwe. Maana yake nini? Toka hapa, shetani mkubwa. Lakini yuko hapa, kuna kuabudu. Tena anaponena kwa lugha, yani anatikisika mwili mzima. Ora la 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 la. Ora. Wewe umekataa kumsalimia mtu hapo ile haki zake, unanena nini? Unanena uhuni tu, wewe hamna Roho Mtakatifu humu.
Bwana Yesu asifiwe. Badilika maisha yako. Hakuna mtu ambaye ameokoka halafu anakataa kusalimia mwingine halafu ananena kwa lugha anajihesabia haki. Badilika. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ukimsalimia wewe utachubuka? Mbona wewe mjinga? Hivi ukimsalimia mwenzako unaishiwa na nini sasa? Yaani wewe akikusalimia atapata dhahabu yeye mfukoni. Mimi ukikataa kunisalimia wala hata sijali, kwa sababu hamna mnachoniongezea wala kunipunguzia. Wewe kataa kunisalimia, mimi nikija kwenye madhabahu nashangilia. Sina hamu, siwezi mimi kuhangaika na mtu mjinga ambaye wewe unakataa kunisalimia, kwani unanilisha wewe? Wewe unaninunulia chakula wewe mpaka ukatae kunisalimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiyesalimia wenzako ukome. Ubadilike leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia Yeremia ya kwamba wamepanga wakisema, kwa sababu anaendelea kutoatoa unabii, tutaukata mti na matunda yake, tutamkatilia mbali, atoke katika uso wa nini, wa walio hai, apotee kabisa, wala kumbukumbu lake lisifanye nini, lisiwepo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwa Mungu ni kinyume. Mtu aliyetiwa mafuta unayetaka atumbukie, Biblia inasema anayechimba shimo yeye ndiye atatangulia, atatumbukia mwenyewe. Jiepushe kuchimbia watu mashimo, jiepushe kuwanenea watu mabaya, jiepushe kuwatendea watu mabaya. Tenda mema kwa watu na utalipwa mema. Haleluya,
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa na Mungu akasema, wewe usiogope hao watu wanaosema eti hawataki utoe unabii kwa jina la Bwana. Nitawapiga wao wenyewe, watakufa kwa upanga, na binti zao na vijana wao watakufa kwa nini? Kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu ya kujaribu kuwarudisha nyuma wengine. Unaona? Kumbe wewe uliotaka kumrudisha nyuma mwingine, Mungu anakupiga wewe mwenyewe. Unashangaa huna neema ya Mungu tena ndani yako. Unashangaa umekaukiwa. Mimi siji kanisani, nimeshachoka, niombeeni. Huna kitu ndani. Sio umeshachoka, utachokaje kumwabudu Mungu? Huna kitu, umeshakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anataka kwenda kanisani eti kwa sababu ya wengine. Nilikuwa nasoma kwa mfano sijui wapi jana. Nasema kuna mtu mmoja mshirika wa kanisa moja akamwendea mchungaji akasema, mimi kanisa hili ninahama kwa sababu yani watu wakati wote tu wako kwenye mitandao, yani wanapiga piga umbeo tu na mitandao yao, yani kila mtu ana simu, nahama. Mchungaji siku moja akamuita, wakati watu wamekaa na simu zao wakipiga umbea, akamwambia, unaona haya maji, nataka nikwambie kitu fulani cha kufanya. Sawa. Akamwekea maji yamejaa kabisa kwenye glasi. Akamwambia, ukifaulu jambo hili basi nitakupa kitu kikubwa. Akamwekea maji, akamwambia basi tembea kanisa zima, hakikisha halidondoki tone hata moja la maji. Akasema nahakikisha hivyo. Akapita ameangalia tu ile glasi vizuri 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 vizuri, isidondoshe maji hata kidogo, atafeli mtihani. Akazunguka kanisani pote, mwisho akarudi kwa mchungaji. Aambia umerudi? Hakuna maji yaliyodondoka. Kaambia umeona nani huko kanisani? Umeona watu wanabonyeza bonyeza simu? Sema sikuona mtu, mimi nilikuwa nimeconcentrate kuangalia maji yasidondoke, tena niangalie watu wambeambea wa nini? Akaambiwa sasa hivi wewe unapokuja kanisani concentrate na Mungu wako. Wewe unang'ang'ana na watu wa nini? Unang'ang'ana na watu mama yule sijui amevaaje, sijui nani kiuno chake kimepinda, sijui wewe hayo mambo yanakuhusu nini wewe? Wewe unakuja kumwabudu huyo mwenye kiuno kilichopinda, unakuja kumwabudu Mungu?
Wewe concentrate na Mungu wako. Ukija kanisani mwabudu Bwana, rudi nyumbani, njoo tena mwabudu Bwana, usihangaike na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanarudi nyuma kwa sababu za kijinga. Eti fulani amefanya, fulani amefanya hivi. Sasa wewe yanakuhusu nini hayo? Fulani hana mbingu, fulani hana chochote cha kukusaidia. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, tafuta safari yako ya kwenda wapi?
Kaza kwenye macho
Glasi yako uliyopewa, kazana nayo hiyo, kwamba isidondoke kwa namna yoyote. Ukiangalia kudondoka dondoka kwa watu hakukusaidii, kutakuangamiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia akapewa kazi ambayo hata watu wa nyumbani kwake mwenyewe wa mji wake anaotoka wanasema huyu mtu tutamfutilia mbali, kumbukumbu lake lisiwepo tena, apotelee mbali, aende mbali na wenye mwili, tupa kabisa huko, hatuna haja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua kabisa kwamba Yeremia alipewa kazi ngumu sana. Ukisoma katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Mungu anamwambia, amempa unabii na kazi ya kufanya nini? Amesema Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza Kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ilikuwa ni kazi ngumu na inaendelea kuwa ngumu mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitwa na Mungu katika kanisa la Mungu, sio tuhubiri miujiza na watu wapone waondoke. Unapoitwa na Mungu unaambiwa wahubiri watu katika njia ya kuwaongoza katika njia ya haki, waweze kutenda haki, waweze kutembea katika neno. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimekuweka ili kubomoa, ili kujenga, ili kung'oa na kupanda upya. Kung'oa aliyopanda na kupanda upya. Watu wamepandikiziwa imani mbalimbali, wamepandikiziwa misimamo na imani za uongo nyingi nyingi, sio kidogo, sio kidogo. Siku za nyuma tulikuwa tunang'ang'ana sana na kuaminisha au kuwaelimisha watu kwamba wokovu ni hapa duniani. Dini zote kubwa zilizokuwepo sasa, huwezi kuokoka ukiwa duniani, huwezi kuokoka ukiwa duniani. Tumeng'ang'ana miaka na miaka. Sasa hivi watu hata wale waliokuwa wanakataa, wao nao wana ibada zao za uamsho. Ibada inapigwa asubuhi ya jumla, oya oya, wanaondoka, wanakuja jioni, wanasema sisi ni wana uamsho, tumeokoka. Mbona hawakuambiwa wale wa asubuhi kwamba kuna kuokoka duniani? Tuling'ang'ana sana miaka yote hiyo kuokoka. Sasa hivi watu wanajua kuna kuokoka duniani. Kama hujaokoka ni kwako hutaki, ila watu wanafanya nini? Wanajua. Tumeng'ang'ana sana na ibada za sanamu, tumeng'ang'ana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaelewa sasa hivi, hata mtu akienda anaenda, lakini anafanya nini? Anaelewa. Shetani amegeuza kibao, ametujia tena kinyume, ameleta sanamu zingine tena bila watu kujua. Tayari watu tena wanamwagika kule. Tunang'ang'ana tena kuambia kwamba hapana, hiyo hatuwezi kumwabudu Mungu hivyo. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani leo amekuja na majina ya maji, amekuja na majina ya mafuta, amekuja na majina ya vitambaa vya upako, sindiria za upako, shimizi za upako, na chochote kile. Watu wanafanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwona nabii utoe 500,000. Sasa 500,000, nabii gani ambaye alifanya hivyo? Wewe mjinga. Na mtu anajaza fomu kabisa, nimejaza kwa ufahamu wangu, sikushawishiwa na mtu kutoa shilingi 500,000 ili nimuone nabii. Na lolote, masharti yote na nini kuzingatiwa. Mtu anaweka sahihi, anatoa 500,000 ili amuone mchungaji. Ni injili ya namna nyingine. Hiyo ni injili ya namna nyingine. Wakati ambapo Petro ili awe mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho wa Bwana ukate mdomo ambao unakusababisha kusengenya sengenya watu leo, ili mdomo wako uwe na chumvi, uwe umekolea chumvi, umekolea munyu, unaponena mambo ya wafae na wanaoyasikiliza. Haleluya,
Haleluya. Yeremia alipewa kazi ngumu na Mungu akamtahadharisha kabisa, akamwambia usifadhaike kwa sababu unao watu wao ninaokutuma kwao. Unaona wanatisha, unaona wana nguvu sana, unaona wana influence kubwa, lakini usifadhaike juu yao. Wewe nenda hivyo hivyo, nisije nikafanya nini? Tumesoma hapa, nisije nikakufanya nini wewe? Nikakufadhaisha wewe mwenyewe. Ukiogopa kueleza watu ukweli na Mungu amesema na wewe, kitakachofanya Mungu atakufadhaisha wewe mwenyewe. Sasa fadhaa itakayo Sema sitafadhaika. Sema tena sitafadhaika. Tena sema sitafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yeremia hakufadhaika? Muda wetu ni mfupi, somo ni refu sana. Na watu wanalalamika, baba anatutoa muda mrefu, anatoa, tumechoka. Nitalikata, nitalirudia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia hakuogopa kweli. Alivyoambiwa tangu siku ile, akalishwa maneno kinywani mwake, akaambiwa usiogope. Nenda kwa watu hawa, nenda kang'oe, nenda kabomoe, nenda kajenge upya, nenda kapande yaliyong'olewa. Usiogope kwa sababu mimi nipo pamoja na wewe ili nifanye nini? Nikuokoe. Akaambiwa leo nimekufanya kuwa kama nguzo ya shaba. Sema nguzo ya shaba. Na ukuta wa nguzo ya nini? Nguzo ya chuma na ukuta wa shaba. Watapigana na wewe, watashindana na wewe, lakini hawatafanya nini? Hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tangu nilipoijua hiyo kweli, kwanza nilijihakikishia nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeitwa na Mungu, nimeitwa na Mungu. Kwa mhubiri ndio. Kung'oa aliyopanda na kupanda upya ndio. Na Mungu anasema nisiogope, akanituma kwa watu wanaonipeleka, nikanena anachotaka ninene ndio. Kumbe watapigana na mimi na hawatanishinda. Nikasikia, nikajihakikishia kwamba ndio. Basi. Yaani ni jiwe. Unajua shaba. Shaba huwa ni madini magumu kweli kweli. Magumu kweli kweli. Piga na wewe risasi inateleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haikuwa kwa ajili ya Yeremia tu. Sema hiyo haikuwa kwa ajili ya Yeremia tu. Ilikuwa kwa ajili ya kila mtu aliyeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeitwa na Mungu. Sidhani kwamba umeokoka kwa nguvu zako. Umeokoka kwa sababu uliitwa na nani? Na Mungu. Na iko kazi ambayo Mungu anataka afanye na wewe, ambayo hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuifanya isipokuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unatakiwa kujua kile ambacho Mungu anataka ufanye katika maisha yako. Na utakapojua kukifanya, usisikilize maneno ya watu, wala usiwaangalie watu, wala usiwaogope watu, wala usiogope mashetani. Sio tu wanadamu kwamba watashindana na wewe lakini hawatashinda.
Umeambiwa na virusi vya ukimwi vinashindana na wewe. Kile inapoitwa leo, afya yako ina deteriorate,
Inashuka,
inanyong'onyea. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yako mapepo ambayo yamekuwa akija kulala na wewe usiku, umeshahangaika, umeshazunguka huko na kule, umeshahangaika, lakini mengine yanakuja yanakutesa akili kwako leo, hata unaona afadhali isifike usiku, kwa sababu ikifika usiku ndio wakati wa mateso. Ninakutangazia mchana wa leo, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Hao mapepo leo ndio litakuwa anguko lao, watauawa kwa upanga. Haleluya,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema nitaingia kaburini nikiwa na umri mkamilifu. Nishike neno hilo. Sema nalishika neno hilo. Hakuna mtu asikutishe, wewe tutakuroga, tutafanyaje? Sisi haturogeki. Wewe nani ulishaona mtu anarogeka aliyeokoka? Kuna mtu ati amenitumia kikilipu usiku. Waganga na wa kienyeji na wachawi huko Simiyu wamekusanyika wengi kweli.
Shika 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 ji sijui nini. Eti anasema yani kanisa tuna kazi.
Kazi gani? Kazi gani tuna kazi gani? Mchawi gani anakuogopesha nini?
Biblia inasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Uganga ni kwa ajili ya wapagani, sisi hawatuwezi neno lolote, walishashindwa zamani. Yesu alipokufa msalabani akasema imekwisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachawi nao unaona Biblia inasema Mungu anawafanya waganga na wachawi kwa watu gani? Sisi wenda wazimu tunasema tuna kazi. Kazi gani?
Kazi ilishakwisha msalabani. Yesu alisema imekwisha, akasema kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hakuna kitakachoweza kushindana na kanisa. Watu wataendelea kuokoka, ufalme wa Mungu utaendelea kukua. Sema ndio.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema watashindana na mimi lakini hawatanishinda.
Sema watashindana na mimi lakini hawatanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao mapepo watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Hayo majini yatashindana na wewe lakini hayatakushinda. Mungu akubariki. Hao watu wanaokunenea mabaya watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kila watakapolala wakisema tukiamka hatutakuta amekufa, wakiamka watakukuta na hema. Inawezekana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siji kusali kanisa litakufa. Kanisa la Mungu halifi.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe ukiacha ni kama gugu limeondolewa ili mmea uzidi kunawiri zaidi. Kanisa litaendelea kunawiri. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita yoyote unayokutana nayo, Mungu ameshakupa neno la kusimama nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiniandikie message tena eti Baba nipe neno la kusimamia. Ni hilo nimeshakupa miaka yote.
Vita yoyote itakaposimama iambie, utashindana na mimi wewe vita, lakini hutanishinda. Utashindana na mimi lakini hutanishinda. Ewe kansa, utashindana na mimi lakini hutashinda. Ewe kisukari, utashindana na mimi lakini hutanishinda. Ewe utasa, utashindana na mimi lakini hutanishinda. Haleluya.
Pewa leo neno la kusimamia maishani mwako mote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umezidiwa na korona kitandani, shetani